Maradhi mengi yanayosababisha kifo hapa Zanzibar ni maradhi yasiokuwa ya kuambukiza, yaani pressure, sukari, maradhi ya moyo na mambo mengine. Haya ni maradhi ambayo yanasababisha kifo kila uchao. Ukiachana na ajali, basi haya ni maradhi ambayo yanasababisha kifo. Sote ni mashahidi, asomacho pia anaona, asosikia pia anasikia kwamba Zanzibar huduma ya afya sasa imeanza kuimarika. Mama Mariam Mwinyi amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba huduma ya afya Zanzibar kwa wananchi inakuwa bora, inaimarika, hasa kina mama na watoto. Tunamshukuru sana. Jitihada zake tunaziona, jitihada zake tunazifahamu. Kila uchao amekuwa akifanya marathon, amekuwa akishiriki mambo mbalimbali ya kijamii, tumetembea naye mpaka wengine wanachoka, lakini bado tunatembea naye, na spidi yake zote tunaijua ni kubwa ya kutembea, lakini bado tutaendelea kutembea naye. Yote hii ni jitihada yake ya kuhakikisha kwamba anashirikiana na Wizara ya Afya, anashirikiana na serikali katika kuleta huduma bora ya afya kwa wananchi na kuzileta karibu. Kwa msingi huo, nawashukuru kama nilivyosema, Zanzibar Maisha Bora Foundation kuanzia tarehe 30 Septemba hadi tarehe 2 Oktoba katika viwanja vya Dole kutakuwa na huduma ya kambi ya matibabu bure itakayotolewa kwa kushirikiana na Zanzibar Maisha Bora Foundation na Afya Check. Lakini tutaanza kwa kutembea katika huduma hiyo, tutaanza kwa kutembea, mwisho tutamalizia katika viwanja vya Dole, vile viwanja maarufu kama viwanja vya maonesho ya kilimo, pale itatolewa huduma. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar, wananchi wa wilaya ya Magharibi A na wilaya za karibu, wote kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya matibabu ya afya mbalimbali, hasa katika swali la kucheki afya yetu. Naomba nitoe wito kwa wananchi, unaweza ukajiona mzima lakini kumbe sio mzima. Tusisahau msemo wa wahenga waliosema kwamba sote ni wagonjwa au wagonjwa watarajiwa. Ombi langu, wito wangu kwa wananchi, sote tushiriki matembezi, lakini kadhalika tushiriki kwenda kutizama afya yetu. Maradhi mengi yanayosababisha kifo hapa Zanzibar ni maradhi yasiokuwa ya kuambukiza, yaani pressure, sukari, maradhi ya moyo na mambo mengine. Haya ni maradhi ambayo yanasababisha kifo kila uchao. Ukiachana na ajali, basi haya ni maradhi ambayo yanasababisha kifo. Kwa maana hiyo, kuna msemo wa Kiswahili unasema jua afya yako ili upate matibabu mema. Wito wangu kwa wananchi, lazima tujilinde. Na maradhi ya NCDs ni maradhi yanayolindika. Ukiweza kufanya mazoezi, ukiweza kurekebisha tabia yako ya kula, sio usiku umeamka supu ya, asubuhi umeamka supu ya kongoro, usiku umelalia chipsi saa 5 na dakika 10, saa 5 na robo unalala, lazima utapata kitu kinachoitwa obesity, yani unene uliokuwa sio wa kawaida, na hatimaye hali ya mfumo wa damu na mambo mengine yatakuwa sio mazuri, utapata maradhi ya NCD. Pressure itakuwa rafiki yako, sukari itakuwa rafiki yako. Sasa haya yote yanaweza kuepukika kama tutaweza kuweka mtaratibu wetu wa mlo vizuri. Na haya ndiyo maradhi yanayoongoza kwa kusababisha kifo Zanzibar na nchi nyingine duniani.
Ukweli ni kwamba hivi tunavyozungumza kwa sasa, mahitaji ya huduma za afya ni makubwa mno. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, najua unajua kabisa kwamba changamoto kubwa kuliko yote ambayo inatusumbua sasa ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza huwa tunasema tumeyazoea, ni neno baya, lakini ni ukweli ni kwamba tumeyazoea. Mpaka tumefika hatua ambazo typhoid yako unaijua, malaria yako unaijua. Unaweza kumwambia tu mtu kabishana na daktari kabisa, bwana mimi typhoid yangu huwa iko hivi. Lakini ukweli ni kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa yakitusumbua sana. Kwa hiyo sisi kupitia kampeni ambazo tunazifanya, tunajaribu kupeleka huduma hizi kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaendesha na kupata ile mbegu ya kuweza kufanya checkups. Bahati mbaya magonjwa yasiyo kuambukiza huwa yanaanza bila kuyajua, na wakati tuna uwezo alafu yanachachamaa tukiwa hatuna uwezo.
Kupitia Wizara ya Afya na Afya Check ili tuweze kupata hizi huduma ambazo wananchi wanazihitaji za matibabu ya afya ya bure, ili kuweza kupata jamii ambayo inajua afya zao, inajua hali zao na pia afya zao kuweza kuimarika kwa ajili ya kupata matibabu mapema pasi na kusubiri pale ambapo maradhi yanakuwa yako katika stage za mbali zaidi.